Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Chuo cha Uhasibu Arusha, na taarifa hii inasema: taarifa kuhusu tuhuma za rushwa ya ngono. Uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha IAA unapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania na wadau mbalimbali wa elimu na hasa Chuo cha Uhasibu Arusha kuwa umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mmoja wa wafanyakazi wa chuo chetu ndugu Adam Semlambo mwenye cheo cha mhadhiri, yani lecturer, ikimtuhumu kuhusika na picha chafu zinazosambaa katika mitandao. Chuo cha Uhasibu Arusha kama taasisi ya umma kinapinga vitendo vyote vibaya visivyoendana na maadili ya utumishi wa umma. Hivyo, ili kupisha uchunguzi kwa tuhuma hizo, mhadhiri huyo amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe wakataja hapo tarehe 2 mwezi wa 3 2022 mpaka hapo uchunguzi utakapokamilika kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Aidha, tunafanya mawasiliano na vyombo vinavyohusika na uchunguzi kwa hatua zaidi. Sisi kama chuo tunaahidi kutoa ushirikiano kwa vyombo husika. Taarifa hii imetolewa na Dr. Cairo Mwaitete, huyu ni kaimu mkuu wa chuo. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa jina la Global Publishers, Twitter Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.